Na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili leo hii, na ninalishughulikia somo hili kwa heshima. Roho wako Mtakatifu ni mtakatifu na anapendeza, na hatuwezi kupendelea kumwakilisha isivyopasa kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo asante kwa kunisaidia siku ya leo na kwa kutoa kinachohitajika kutoka na kwa kusaidia watu kukielewa kitu hicho katika jina la Yesu. Amen. Leo hii tunataka kuzungumzia Roho Mtakatifu, msaidizi wetu. Basi sote tunahitaji usaidizi. Amen. Japo wakati mwingine kunakuwa na ukaidi unaotokana na ujeuri ambao hukataa kuomba usaidizi. Na jambo la kwanza tunalofaa kufahamu kumhusu Mungu ni kwamba hatuwezi tukachukulia na kudhani kwamba atatenda jambo. Biblia inasema huna kwa kuwa hujaomba. Sasa hilo halimaanishi kwamba Mungu kamwe hatakusaidia ikiwa hutaomba usaidizi. Ila kumwomba Mungu akutendee mambo kunaweza kuzalisha baraka nyingi zaidi kuliko yale ungeweza kuona ikiwa utakaa tu bila kumwomba Mungu ayafanye. Na ninafikiri mara nyingi tunafikiri kuwa Mungu hajishughulishi na mambo madogo madogo maishani mwetu, lakini ukweli ni kwamba anajishughulisha na kila jambo dogo, kwa sababu kwa hakika kila jambo ni dogo kwake. Tazama, hakuna jambo au tatizo lolote ulilo nalo ambalo si dogo kwa Mungu. Kwa hivyo unaweza kuongea naye kuhusu kukusaidia kurekebisha nywele yako, kukusaidia kupika chakula cha jioni, nisaidie niwe na mtazamo ufaao naposafisha gareji hii. Wajua, jambo lolote lile. Sasa ninao watu ambao hunisaidia na ninashukuru kwa ajili ya watu wanaonisaidia. Kwa mfano, ninaye katibu msimamizi wangu anayenisaidia, anafanya mawasiliano ya simu kwa niaba yangu, anafanya mipango yangu na kukutana na watu kwa niaba yangu. Ninaye mhubiri Mike ambaye hunisaidia hapa kwenye madhabahu, na imekuwa jambo la ajabu kwangu kwa sababu kwa muda wa miaka 28 iliyopita nilikuwa nikifanya hivi peke yangu, na kwa hivyo huenda baadhi yenu baada ya kusikia hivyo mkawa mnafikiri, basi jamani, ningependa kuwa na aina hiyo ya usaidizi. Wangapi wenu wangependa kuwa na msaidizi ambaye Sawa, sasa nimewapata vyema pale nilipowataka. Kwa sababu ukweli wa mambo ni kuwa ungelipenda kuwa na msaidizi. Sasa Roho Mtakatifu hata kusafishia vyombo vyako bila shaka. Hawezi kukusafishia kabati lako, ila anaweza kukupa neema ya kusafisha kabati lako kwa mtazamo mwema. Anaweza akakupa nguvu, nguvu za kimwili, ari na hamu. Anaweza akakupa chochote unachohitaji ili ufanye lolote unalohitaji kulifanya maishani mwako. Amen. Sijui juu yako, lakini mimi niliishi muda mrefu kama Mkristo ambapo hakuna wakati wowote nilipoomba kuhusu jambo lolote kando na ombi langu moja tu la kila siku, ombi ambalo lilikwenda hivi: nisamehe dhambi zangu, nisaidie niwe mke mwema, nisaidie niwe mama mwema, na zaidi ya yote nisaidie niwe Mkristo mwema, kwa sababu ninajua kwamba ikiwa nitakuwa hivyo basi kila kitu kingine kitakuwa sawa. Na niliomba ombi hilo dogo kila usiku kwa sijui ni miaka mingapi, lakini nimejifunza kuwa ninaweza kuomba kuhusu jambo lolote na kila kitu. Jamani, mara tu nilipogundua kuwa Mungu alikuwa tayari kunisaidia kwa kila kitu nilichokuwa tayari kumuomba, na kwamba na uwezo wa kutenda mambo makubwa zaidi kuliko hata yale tunayoweza kuyaomba, nilianza kuwa mjasiri, kwa sababu mara nyingi nilifikiri kuwa mtu anafaa kumwendea Mungu kukiwa na dharura kubwa sana. Tazama, hilo ni mojawapo wa mambo makubwa kuhusu kujawa na Roho Mtakatifu na kuelewa kwamba Roho Mtakatifu ni mtu aliyejitolea kwa ajili yako, aliye ndani yako na pia pamoja nawe kila wakati, na kwamba Yesu alimtuma, Biblia inasema, awe katika urafiki mkubwa na wewe. Hebu tutazame kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Hebu niwasomeni. Lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu. Yesu alisema afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda mfariji, mshauri, msaidizi, kila mmoja aseme msaidizi, wakili, mwombezi, mtiaji nguvu, hata wajieni kwa urafiki wa karibu nanyi. Sote tuseme urafiki wa karibu na mimi.
Lakini nikienda, basi nitamtuma kwenu kuwa na urafiki wa karibu nanyi. Basi hebu fikiri kuhusu hilo. Hilo ndilo jambo lililobadilisha maisha nilipopokea ukamilifu wa Roho Mtakatifu mnamo miaka ya 70, na kwamba uhusiano wangu na Mungu ulibadilishwa na kukarabatiwa pakubwa, kwa sababu nilihisi kuwa karibu zaidi na Mungu jinsi ambavyo sikuwahi kuwa hapo awali. Na nafikiri kuwa mojawapo wa mambo ambayo Roho Mtakatifu hutufanyia ni kuwa Roho Mtakatifu hutuletea ukweli wa Yesu Kristo mwana wa Mungu, na pia hutuletea ukweli wa Mungu Baba. Yeye hutusababisha kuelewa na kutambua kuwa tumetwaliwa na Mungu kama watoto wake wenyewe. Anatambulika kama Roho wa kutwaa. Na kwa hivyo tunafaa kujishughulisha sana kumuomba kwa ajili ya usaidizi wowote ambao tunahitaji. Usaidizi kwa mujibu wa kamusi ya Webster 1828. Kamusi hii ni nzuri kwa sababu mwandishi wake ambaye ni Webster alikuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, na kamusi hii ni ya kale sana, kipindi ambapo watu hawakuwa wamevuruga ujelezi wa kuzibadilisha kadri wapendavyo. Kwa hivyo hii ni na ujelezi wake mwingi, na unaweza ukanunua kamusi hiyo haswa ikiwa unataka. Ujelezi wake mara nyingi huwa na misingi yake kwenye maandiko. Kwa hivyo neno usaidizi katika toleo hilo la 1828 linasema kutoa usaidizi, kusaidia, kutoa nguvu, kusaidia mtu katika kazi yake, kumsaidia mwenzako katika kujenga nyumba, kumsaidia mtu kwa kugharamia madeni yake, kusaidia akili yenye uwezo wa kuelewa. Sijui juu yako, lakini mimi nahitaji akili na uwezo wa kuelewa. Kuazima kuna maana ya kukomboa ili kusaidia mtu akiwa kwa dhiki, kumsaidia mtu kutoka gerezani, kumrahisishia mtu jambo, kutunza, kupunguza maumivu au janga, kurekebisha, kubadilisha kuwa bora, kuzuia, kuzuia na kushambulia, kusaidia kwenda mbele, na inaendelea hivyo. Sijui wewe unahisi vipi, lakini mimi najua na furaha hata zaidi kwamba nimepata usaidizi wa Mungu katika maisha yangu. Kwa hivyo nafikiri mojawapo wa maombi makubwa zaidi tunaweza kuomba ni Mungu nisaidie. Nisaidie e Mungu. Hebu sote tuseme hivyo, nisaidie e Mungu. Jameni, kwa nini hamuonyeshi uchangamfu wa kutosha? Zaburi 10:14. Lakini wewe wawaona wenye dhiki na shida, nawe uko tayari daima kuwasaidia. Mnyonge anakutegemea wewe, e Mungu, wewe umekuwa daima msaada wa yatima. Basi hivyo ni vyema, kwa sababu ikiwa huna baba, basi huwezi kufikiria kwamba huo ni upungufu maishani mwako, kwa sababu hakika unaye baba, baba mkubwa zaidi ya wote, na ndiye baba wa mayatima. Ninapenda Zaburi 27:10, hata kama wazazi wangu wakinitupa, Mwenyezi Mungu atanipokea kwake, anitwae niwe kama mwanawe. Sikuwa na wazazi wazuri, sikuwa na wazazi waliojua namna ya kunionyesha mapenzi. Mmoja wao aliniacha na yule mwingine alininajisi, na kwa hivyo sijui hayo yote yanaweza kumsababishia mtu nini, ila vyovyote vile Mungu amejitokeza na kukirekebisha na amenipa malipo maradufu tena maradufu kwa ajili ya taabu zangu za hapo awali. Tazama, hoja ni hii, na pengine hii itamsaidia mtu. Tukiwa na Mungu upande wetu, hakuna sababu halisi ya kujihurumia. Wakati mwingine kwa kuwa wewe husema basi kujihurumia ni jambo lisilo na maana ulimwenguni kote, hakufanyi chochote, hamna. Jamani, hebu niwaambieni, nilipokuwa ninajaribu kuondokana na matatizo yangu yote, nilipatwa na uraibu wa kujihurumia, na ningejifungia na ningemtaka Deva nihurumie. Na ninakumbuka akiniangalia na kusema, sitakuhurumia kwa sababu Mungu hataki nifanye hivyo. Na nilifikiri, hujui chochote kumhusu Mungu, yeye ndiye baba wa huruma. Ah, ningekasirika. Lakini unajua nini? Kwa hakika ilikuwa ukweli, hata ingawa sifikiri nikimkasirikia zaidi kama angeniambia hivyo. Ilikuwa ukweli kwa sababu hali ya kujihurumia hukuweka tu ndani yake. Wajua, lakini jambo ambalo ni lazima ukubaliane nalo ni sawa, haikuwa haki kuwa jambo hilo lilinitokea, halikuwa sawa kuwa jambo hili lilinitokea, lakini Mungu yuko upande wangu, na ikiwa nitamwamini na kutenda kulingana na matakwa yake, atanisamehe, atarekebisha mambo kwa ajili yangu na atanipa zawadi.
Lakini sasa sikiza nitakachosema. Sote hufurahia kuhusu kupata zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini njia ya kupata zawadi hiyo ni kwa kutenda mambo kulingana na matakwa yake. Hamjafurahishwa na hilo kama ambavyo mlikuwa wakati nikizungumzia zawadi? Zaburi 12:1 inasema, Bwana nisaidie. Nafikiri hili ndilo ombi lenye nguvu zaidi tunaloweza kuomba. Zaburi 27:9 inasema, umekuwa msaada kwangu. Zaburi 38:22, uje haraka kunisaidia ewe Mwenyezi Mungu. Ninapendezwa na hilo, kuja upesi, nisaidie na ufanye hivyo upesi. Marko 9:22, basi ikiwa waweza utuhurumie na kutusaidia. Marko 9:24, naamini lakini imani yangu haitoshi, nisaidie. Waibrania 4:16, basi na tukikaribia bila hofu kiti cha enzi cha Mungu mwenye neema, tupokee huruma na neema ya kutusaidia wakati wa shida. Katika Waibrania 13:6, Bwana ndiye msaada wangu. Sasa wajua, nina uhakika kwamba sote tunaweza kufikiri mambo mengi sana sana ambayo tunaweza kumwomba Mungu atusaidie nayo. Na hivyo ni vyema. Jipe furaha, mwombe kwa ajili ya kila usaidizi unaohitaji katika kila nyanja. Nisaidie nipate ajira, nisaidie nilipe madeni yangu, nisaidie ninunue gari jipya linalopendeza, nisaidie nipate mume, nisaidie nisipate mume. Hapana, hilo la mwisho halipo hapo. Nisaidie nimalize kazi hii. Bwana, nisaidie nihubiri mema asubuhi hii. Ninamaanisha usaidizi, usaidizi, usaidizi. Lakini ninataka kuzungumza nanyi kuhusu sehemu moja mahususi ambapo ningependa sote tuanze kumlilia Mungu ili atusaidie nayo. Bwana, nisaidie ili nitende mema. Tazama, ninafikiri pengine hatuombi mara kwa mara kuhusu hilo. Ni rahisi sana kumwomba Mungu akusaidie upate vitu ambavyo unataka. Hivyo kwa hakika ni rahisi kwangu. Lakini ninapomwomba Mungu anisaidie kutenda mema, kwanza inanilazimu kutaka kutenda mema, na ni lazima niwe tayari kutenda mema hata ikiwa huenda ikawa vigumu. Na hebu nikwambie jambo, kuna kauli nzuri kwako kukumbuka. Utiifu karibu mara nyingi huleta maumivu kabla ya kuleta furaha. Nafikiri ninahitaji kusema hilo mara moja tena. Utiifu karibu mara nyingi huleta maumivu kabla ya kuleta furaha. Na ninazungumza kuhusu maumivu ya rohoni katika hisia zako, ni kana kwamba wajua hata kwenda na pengine umekuwa na mgogoro na mtu na mtu huyo hafanyi mpango wa kutafuta suluhu. Na kwa hivyo huenda umewahi kusoma kitabu cha Mathayo 5:9 kinachosema heri wenye kuleta na kudumisha amani. Ah, laiti ningalisoma hilo. Na mara tu unaposoma maandiko hayo, Roho Mtakatifu huyatumia na unajua kwamba unahitaji kunyenyekea na uende ukaafikiana na mtu huyo kuhusu amani. Na huenda hilo likaumiza. Mwili wako huenda ukahisi uchungu. Lakini baada ya hapo, kwa maana hakuna jambo bora zaidi kuliko kutambua kuwa umetenda wema. Biblia inatuambia kwamba sisi ndio watendaji wa neno la Mungu, wala sio tu wasikilizaji wake pekee. Na kusema ukweli, ninafikiri hiyo ni mojawapo ya hitaji letu la dharura katika kanisa letu la leo, hasa katika mataifa ya magharibi. Kwa sababu unapokuwa na kitu tele na unajua kwamba unaweza kupata neno siku kutwa na siku yoyote ile katika miundo 25 tofauti, na kwa hivyo inaweza tu kuwa kitu na siyo jambo tunalofuatilia vyema kwa namna ipasavyo. Katika kitabu cha Wagalatia 6:9 Biblia inasema, basi tusichoke kutenda mema na kutenda kilicho haki, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake.
Sasa Mungu anawapa zawadi watu wanaomtafuta kwa kweli. Na hebu niwaambie jambo, tunapotenda mema tunapata zawadi, sio tu hapa, ila zawadi zilizohifadhiwa kule juu mbinguni. Sasa wokovu wetu ni zawadi ya bure iliyolipiwa na damu yake Kristo. Lakini kuna zawadi zitakazotusubiri kule mbinguni. Katika sehemu nyingi Biblia inasema kwamba Mungu atatupa zawadi kulingana na yale tumefanya au tumekosa kufanya kwenye miili yetu. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na hii fikra kwamba hakuna chochote tunachofanya kinacholeta tofauti, kwa sababu kuna maandiko mengi kwenye Biblia yanayozungumzia juu ya kuwa mtiifu kwa Mungu. Na hoja ni kwamba hatuwezi kuwa bila Mungu, lakini atatupa neema za kutenda mema ikiwa hakika tunataka kutenda wema. Na ninataka kuwavutia siku ya leo, na nitachukua muda wa dakika 40 kufanya hivyo, kwamba ni muhimu sana kutoka hapa leo hii tukiwa na wazo kwamba nataka kutenda mema. Sio kwa sababu ninataka kupata kitu kutokana nacho, ila kwa sababu ninataka kutenda mema, kwa sababu ni vyema. Ni vyema tu kutenda mema. Ni heshima na utukufu kwa Mungu ninapotenda mema. Na tuna tatizo kubwa sana na jambo hili katika ulimwengu wa leo. Ni watu wangapi unaowashughulikia ambao hawatendi kulingana na maneno yao? Yaani hilo ndilo jambo linaloudhi sana na linaloendelea katika jamii yetu. Ninachomaanisha ni kuwa hakuna jambo la kufedhehesha kama kuchukua ruhusa kutoka kazini kumsubiri fundi wa kukufanyia ukarabati nyumbani kwako, na fundi huyu anakosa kuja na wala hakupigii simu kukuarifu kuwa hataweza kuja. Kisha unalazimika kupiga simu mbili au tatu kuwasiliana na kampuni ili kujua kilichomtokea jamaa huyo, na kisha unagundua kuwa kulitokea dharura fulani, walilazimika kufanya hili au lile, lakini hakuna aliyejali kuwasiliana nawe. Basi unajua nini? Hatari kubwa tulio nayo kama waumini ni kufikiri kuwa ni sawa kutenda kama ambavyo watu wengine hutenda. Amen. Naam, ulinitendea hivyo, nami pia nitakutendea kile ulichonitendea. La, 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 sivyo, la. Tutasema hivi, sitajali utakachonitendea. Mungu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie ili nitende mema. Nisaidie ili nitende mema. Wajua, hakika huwa sijali sana nikiwa, tuseme kwa mfano, nikiwa kwenye choo cha umma na nikatumia karatasi ya kujisafishia nikamalizia, na ninataka tu kuondoka na kumwachia mtu anayefuata ashughulikie hilo. Lakini la, kunaye Roho Mtakatifu. Acha nikwambie, unapojua maandiko, maandiko hayo huanza kukujia. Watendee wenzako namna ungelipenda kwa kutendee. Kuwa mtu bora. Nenda maili zaidi. Mimi hujiambia hili si bafu langu. Mimi ni mtu maalum tu. Au je, Mungu washughulikia nyinyi kuhusu mambo kama hayo pia? Jamani. Na unajua niligundua nini muda mrefu uliopita? Uhusiano wako wa kibinafsi na Roho Mtakatifu huwa bora zaidi ikiwa utamtendea mambo madogo madogo ambayo mtu mwingine hawezi kuona, mtu mwingine hawezi kujua, lakini hivyo ndivyo unafikia uhusiano wa karibu zaidi na Mungu. Hebu tuanze kutenda mema hata na hasa kwa kuweka siri, kwa sababu tu kuwa tunampenda Mungu na tunataka kufanya hivyo, kwa sababu tunafahamu hilo ndilo angependa tulifanye. Sidhani kuwa ningeweza kuambia chochote, pengine hata wikendi hii yote, ambacho kingekuwa muhimu zaidi ya kile ambacho nimesema tu sasa hivi. Wangapi wenu mnafikiri kuwa huku ni kufikiri vyema leo? Yakobo 1:22. Msijidanganye. Msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake. Msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake. Chochote unachoamini kuwa ni chema kufanya lakini hukifanyi, Kuna udanganyifu mahali, kwa sababu inashangaza jinsi tunavyojipa ruhusa ya kudanganywa. Basi, naam Joyce, ninaamini kuwa tunapaswa kutoa fungu la 10 na kutoa dhabihu mara kwa mara, lakini la. La. Basi, naam Joyce, ninaamini kuwa tunapaswa kusamehe na kufanya hivyo kwa haraka na tusiwe na hasira kwa watu, lakini wajua, ungeshangaa ikiwa ningewauliza ni watu wangapi walio hapa ndani sasa hivi leo hii au wanaonitazama kupitia kwenye runinga ambao wamemkasirikia mtu. Asanteni. Ah, naam. Sasa hata kuna watu wanaotubu sasa hivi. Sawa sawa. Lakini wangapi wenu wenye hasira na watu wengine ambao wanajua kwamba si vyema kuwa na hasira? Ninachukulia kwamba ulisema hivi. Lakini Joyce, siwezi kuzuia. La, hapo ndipo mtu husema, Roho Mtakatifu, nisaidie. Ninakataa kuishi kwa hasira. Ninafahamu Mungu hataki niwe hivyo. Ninafahamu kuwa si sawa. Ninafahamu jinsi umenisamehe. Na siwezi kuwa tu kwa hasira. Ninahitaji usaidizi wako. Nisaidie, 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 nisaidie. Tazama, ni lazima tufikie mahali ambapo hatuendi kufikiri kwamba ni sawa kuwa kwa namna fulani kwa sababu hivyo ndivyo tunavyohisi. Wajua kwamba unaweza kuwa umemsamehe mtu na bado uwe na hisia kwamba unataka kumzaba kofi. Msamaha hauhusu namna unavyohisi, msamaha unahusu namna unavyowashughulikia watu. Je, umenipata? Hauhusu namna ninavyohisi au namna unavyohisi, unahusu namna unavyowashughulikia watu. Yaani, ninaweza kukumbuka nyakati ambapo ningeweza kumkasirikia Dave. Wajua kitu cha kwanza hasa kwetu sisi wanawake kufanya unapomkasirikia mumeo ni kujiondoa, kujiwekea kinga, kwenda sehemu tofauti kwenye nyumba na kukataa kuwa kwenye chumba kimoja na mumeo ukidhani kuwa hilo litamtia kiwewe. Naam, ninaona kiu lakini sitakwenda pale chumbani alipo kutafuta kinywaji. Ndiyo, nimepatwa na baridi lakini sitamuomba anipe joto. Na ninaweza kukumbuka tu Mungu akisema, ingia mle na uzungumze naye. Nikana kwamba maumivu kabla ya furaha. Jamani, kina dada, mnaelewa ninayozungumzia? Hata sitaongea naye tena. Sawa, Roho Mtakatifu nisaidie. Sijui hata nitamwambia nini, utanipa jambo la kusema. Hivyo jambo jema huenda likawa kama, je, nikupakulie chakula ule? Si kwamba unataka kumpa chakula ale. Hoja ninayojaribu kuwaeleza ni kwamba si lazima tuhisi kutenda wema ili tutende mema. Jamani, mara tu unapoanza kuona uzuri wa jambo hilo na jinsi inavyompendeza Mungu, unapompenda sana hivi kwamba unataka kutenda kilicho haki bila kujali chochote, huwa kunafurahisha kutoruhusu hisia zako kukuongoza na kukudhibiti.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.